We kaka, wewe ndio ulomfanyia ile tukio ndugu yangu, si ndio hivyo?
Tukio gani?
Wewe si ndio umembaka huyu?
Ndiyo, ndo huyo. Ndo yeye, ndiyo.
Nifanyaje?
Umembaka, kwani unajifanya hujui?
Mimi
Kwani nani mwingine hapa tunaongea naye?
Ndiyo, ndo huyu huyu.
nimembaka?
Ndio, kwani hapa tunaongea na nani?
Ni wewe, sikusingizii. Ndiyo.
Hii kwani unaona ni ajabu au kitu gani? Kwa hiyo ndio mwanaume uliokamilika sana au unashindwa kutongoza mpaka umbake rafiki yangu?
Mimi
Nani mwingine tunaongea naye hapa?
Ndo huyu huyu, hata sijakosea, ni wewe wewe.
dada, mimi nimekubaka mimi?
Ndio umembaka, sasa unaongea na huyu nini? Mimi si ndo naongea na wewe.
Mimi sijambaka mtu na mimi sijui kubaka.
Hujui kubaka wapi? Kwani wewe sio mwanaume? Yaani umeshindwa kutongoza wanawake wengine ndio ukamwona rafiki yangu akumalizia kiu zako, si ndio hivyo?
Mbona mnanionea lakini?
Usijifanye jamani, tunakuonea kwa kitu gani? Tunakuonea kwa kitu gani? Yaani ukaona huyu ndo akumalizia shida zako, ukaenda kumbaka kwa kumforce, kwani ulishindwa kumtongoza? Yaani wanaume wengine hamna hata haya. Unavyoonekana jinsi ulivyo na matendo yako ni kitu kimoja tofauti sana. Yaani huoni hata aibu kumfanyia msichana kama kitu kama hicho. Kama ulikuwa na shida zako au ulikuwa unampenda, si ungemtumia mtu mwingine kuliko kwenda kumbaka? Au domo zege kama wengine.
Mimi sijawahi kubaka, mimi sijui kubaka.
Hujawahi kubaka wapi? Hujui kubaka wapi? Kwani wewe ina maana hujai kuoga na mahusiano? Sasa hapa huyu anakusingizia kesi tuseme.
Mimi simsingizii, ndo huyu huyu.
Dada kweli mimi.
Ndiyo, ni wewe.
Yaani huoni hata haya unavokataa. Huoni aibu kabisa.
Jamani.
Wanaume wengine bwana, sijui mkoje. Yaani ukashindwa kabisa hata kutongoza. Kweli dunia imegeuka.
Mimi jamani sijawahi kubaka. Sijui mimi toka niachwe na Najma mimi. Sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote, sijawahi kumbaka mwanamke yoyote. Mimi nipo tu.
Upo upo kama bwege au sio? Yaani nyie mnajifanyaga hivyo hivyo. Eti toka nimeachwa na Najma, sijui nimeachwa na nani. Kwa hiyo huyu anakusingizia wewe kesi.
Mimi sikusingizii, ni wewe.
Ananisingizia mimi.
Chizi huyu au mwenda wazimu? Mwenda wazimu nakuuliza mpaka kusingizia kesi. Kwani hajaona wanaume wengine wote wa kuwapa hizo kesi mpaka akupe wewe?
Dada kweli mimi uliniona mimi kabisa?
Ni wewe. Mimi kwa nini nikusingizie?
Dunia ina mambo. He, yaani jinsi ulivyo. Upo smart mwenyewe lakini mambo yako ya hovyo. Unaongea kabisa. Yaani jinsi ulivyo na sura yako, yaani jinsi ulivyo smart na matendo yako ni kitu kimoja tofauti. Sasa kwa taarifa yako umeatimba, sisi ndo watoto wa uswazi, tutakuonyesha jinsi tulivyo. Je, kuona.
Lakini mbona sijawahi kufanya hivyo vitu?
Uje kufanya nini? Tuondoke bwana. Twende, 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 twende.
Mimi.
Eti brother, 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 kwani mimi nimewakosea nini walimwengu brother, eh? Brother, mimi wakuteswa na walimwengu kwani kaka, eh? Nishauri brother, kwani mimi yule mganga mimi nimemkosea kitu gani, eh? Yule mganga mimi nimemwambia brother, nilichomwelekeza yule brother nimemwambia tu mimi aniepushe na manyungu na watu ambao wa kawaida kawaida katika maisha wa baba katika maisha yangu. Cha kushangaza, eh? Cha kushangaza brother, eh? Mimi sasa hivi ametokea piskali, nimejaribu kumtongoza mimi bro. Amekataa kabisa, nimemtokea piskali mimi nimemtongoza kabisa piskali mimi nikatalia kabisa brother, mimi nimfanyaje mganga mimi nitaambia nini walimwengu, eh? Kwa sababu gani mimi vitendo kama hivi mimi nafanywa na askari upo mkubwa kama hivi, si unipe ushauri unisaidie kaka, eh? Kwa nini nimesema mimi unapenda kunionelea tu? Eh? Bro, mimi naomba nishauri basi brother. Nishauri katika maisha mimi nifanye kitu gani? Maana mimi nahisi nimeloga. Kuwezekana piskali mimi hivi sinione, watu wengine wasinione, mpaka ndugu zangu, baba zangu mimi ndio kuniona watu wanizunguka katika maisha kweli askari alifanya kitendo kama hiki. Eh? Eti kaka, bro, brother, bro, brother, eh? Kaka, eh? Eti brother, kwani mimi kwani unisikii mimi ninavyolalamika kakaangu? Kwani mimi naona mimi ninavyolalamika brother, eh? Kwani na unamaanisha unioni na wewe kaka? Eh?
Blaza, mimi unanifanyia kitendo kama hichi kweli kaka? Eh, kweli mimi blaza ndio kunifanyia kitendo kama hichi ndio unaenda kuambia kitu unaondoka kweli blaza? Eh? Inaniuma sana, inaniuma sana, inaniuma sana. Sasa mimi watu wanioni. Mfanyaje? Mbona wanioni? Mimi naondoka sana.
Ndiyo, ndiyo, nakusikiliza.
Asante mganga, asante. Mimi bwana mganga, mimi ni afande. Kama unavyoona jinsi nilivyovaa ni afande.
Nakuona.
Lakini mimi hadi kufika kwako hivi ni changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kazi yangu hii. Mimi bwana, maisha ni magumu. Yaani kwangu hata kama napokea mshahara kwangu, yani naona kama vile sipokee mshahara. Kwa maisha yameni tight, yamenifunga yani. Na leo nikaona nije kwako mganga, uone utanisaidiaje.
Ndiyo, chunga sana kijana. Ina maana na nyinyi mnaamini masuala ya ushirikina, si ndio hivyo? Eh?
Hiyo ni mtu binafsi. Mimi nimekimbilia kwako nikiwa na imani kwamba naweza nikapata msaada. Kwa hiyo binafsi.
Ondoa shaka, angalia mambo yasikutaiti sana. Yakikutaiti sana, kuna wale ambao wanaopenda kuwachachua watu. Kwa hiyo inatakiwa unisikilize, kila jambo hapa liko sawa. Umefika kwa mganga Raha J, ndio sijui unanisikia?
Nakusikia, nakusikia vizuri.
Zingatia. Cha kwanza, unapenda sana vitu vya hivi wewe, na ndio maana maisha yako yanakuwa magumu sana. Angalia, inatakiwa uweke kidogo grisi yawe mepesi. Ndio maana umekuja kwa mganga Raha J. Mimi ndio Raha J, hakuna mwingine. Nisikilize, una milioni 5 nikusaidie shughuli yako.
Nakusikiliza mganga. Kwani mganga na nyie mnapokea rushwa?
Hiyo sio rushwa, hiyo ni mizimu. Ina maana unatukana mizimu kwamba inapokea rushwa. Kwa nini unataka kunitukana wewe?
Maana we ni mganga, si unanisaidia tu, ukinisaidia tayari ni mambo yakiwa fresh ndo nakuja kumalizia hivyo vitu.
Mpuzi sana wewe, tumia akili. Mimi ni mganga, unafikiri hii ni mizimu? Kiti atafaidika na nini? Kiti atafaidika na nini? Inatakiwa nikale, nikanue unga, nivae vizuri, nitakaa hapa mpaka lini? Unayo hela?
Kwa hiyo mganga umesema milioni ngapi?
Milioni 5 bila kupungua.
Milioni. Sasa mganga, nisikilize mganga, sawa? Mimi yani nimekuja kwako, shida yenyewe nilionayo ndo hiyo hiyo, kwamba mimi sina, yani pesa kwangu haikai. Yaani hata kama napata mshahara lakini pesa kwangu haikai. Leo hii tena unanidai hiyo milioni. Milioni ngapi umesema? Milioni 5.
Imeisha, imeisha hiyo. Kama pesa zikai huo naziletaga hapa nizihifadhi, sijui umenielewa eh? Sikiliza, huwezi kupata kazi bila kufanya kazi. Umenielewa kijana? Hata ukienda katika kampuni utaambiwa utafute kiasi kadhaa ili upate kazi eh? Sasa cha kufanya katika milioni 5 hiyo na kupunguzia eh?
Ndio.
Umenielewa? Tumalize mchezo. Shida yako si faranga eh? Ukiendekeza sana, ila angalia wasije wakakuchachua. Umenielewa eh?
Tuendekeze. Tuendekeze.
Naelewa hilo.
Nilikupenda paka kufuru, nikawa naweza jizuru ukiwa mbali tena, nikakupa na huru, ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari, ukaenda kudeti na wale miukuna sota weule. E bwana, my name is Gach Boy. Ni Mchaga fulani ambaye niko Bongo peke yangu mwenye rasta kama hizi, au sio bwana? Ya, mimi ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kuigiza pia.
Nafanya sanaa zangu katika kundi la Sharukan Film, kampuni ya movie hiyo. Pia movie zetu zinapatikana kwenye chaneli ya YouTube ya BONGO HOOD TV. Ukienda pale katika BONGO HOOD TV utaniona Gachu Mnyama. Pia ukienda pale Instagram utakuta kuna account iko open, si ndio semaje, au haina picha yani, haijawekwa chochote. Gachu unaacha nafasi boy. Unyama mkali unakuwa unanifollow, unyama unakuwa unaisha. Alafu pale BONGO HOOD usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunapokosea tukosoeni, tunapofanya vizuri tukubalini. Sisi tunawakubali. Unyama ni mwingi, unyama ni shazi. Hizo.